Tumekaa kwa ajili ya kuandaa ndoo, kila shule andaa ndoo za kutosha, sabuni za kutosha, mabweni kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Wanafunzi lazima wasambazwe wakae mbalimbali, na pia katika madarasa yao waandae barakoa. Tumesema wale ambao hatakuwa nazo shule zitaandaa na kuwapa wanafunzi. Kwa hali iko vizuri. Leo tumetoka kutembelea shule zote saba. Hiki ndio kituo cha mwisho tunamalizia, na shule zote zimejipanga vizuri, kwa tuko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi hao. Changamoto ni kwamba baadhi ya shule ndoo tumesema rekebishe, wamechukua ndoo zile ambayo ni ile koki ni ya kuzungusha kwa mkono, zile tarekebisha. Tumetaka zile za kufungua kwa kiwiko, hilo ndio kasoro iliyokuwepo, lakini ni kitu kidogo sana, wengi wameanza kurekebisha.
Tumefanya ziara kuona maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa form 6 wanaokuja kwenye shule zetu za Siha, shule saba, na tumeona wakuu wa shule wamejiandaa vizuri, maandalizi yako vizuri, mazingira yako vizuri, yako salama na wako tayari sasa kuwapokea wanafunzi, na tunaamini kwamba kuanzia kesho tarehe 30 wanafunzi wanaweza kuingia kwenye shule zetu na wako tayari kuwapokea, na tunaamini kwamba Jumatatu vipindi vitaanza kama kawaida. Kwa hiyo niwashukuru walimu wote na uongozi wa kila shule, lakini mshukuru afisa elimu, mkurugenzi pamoja na timu yote ambayo ilikuwa inaendelea kuratibu swala zima la maambukizi na kudhibiti corona. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza kwamba sisi wilaya ya Siha hatuna mgonjwa wa corona hata mmoja, hatuna mtu anayeshukiwa, hatuna watu ambao wako karantini wala wako sehemu gani. Tunaamini kwamba hatua ambazo Mheshimiwa Rais alizichukua kwa Tanzania ndio zimefanya Siha na Tanzania endelee kuwa salama. Tunaahidi tu kwamba tutaendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo tumepita. Tumeona kila shule ina ndoo za kutosha, ina sabuni za kutosha, wamefanya usafi kwenye mabweni, kwa hiyo wanafunzi wanakuta mabweni yako safi na yako salama, tayari kwa kuendelea na masomo na kujiandaa mitihani ya kidato cha sita ambayo itaanza kwa mujibu wa Wizara ya Elimu na Baraza la Mitihani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na wanafunzi wote wahakikishe kwamba sasa wanafika shuleni, kila mwanafunzi kwenye shule yake, na wazazi wawezeshe watoto kuanzia kesho tarehe 1 masomo yanaanza na vipindi yanaanza kufundishwa tayari kwa kumalizia ungwe yao ya kidato cha sita na hivyo kwenda mbele zaidi chuo kikuu.
Nikiripoti kutoka Siha, kitengo cha habari na mawasiliano, naitwa Moses Maliki.